Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na PFUNK Majani, baba wa Paula huyo, na watu wengi sana wanataka kufahamu, watu wengi sana wanaulizia kuhusiana na issue nzima ya PFUNK Majani amefanya nini kwenye ile ndoa PFUNK Majani, kwa sababu kuanzia siku ya kwanza kabisa picha zinapostiwa kwamba Paula bwana yuko anafunga ndoa. Hatukuona PFUNK Majani amefanya lolote. Watu wakaanza kuulizia kwamba je, amehudhuria hata kuhudhuria katika ndoa au hajaenda kabisa kwenye hiyo ndoa. So mara ya kwanza tukaona hajafanya chochote kwenye ile ndoa ya Paula. So katika party ambayo ilifanyika siku ya jana, shughuli ambayo ilikuwa inafanyika siku ya jana ya Chai Saba na Paula, watu pia wakataka kujua kama PFUNK Majani atakuwepo au PFUNK Majani labda ataonesha support yoyote kuhusiana na hizo shughuli mbalimbali za mtoto wake ambazo inadaiwa kwamba ni ndoa. Lakini mpaka sasa hivi nimepita hapa kwa PFUNK Majani kwenye akaunti yake ya Instagram. Post yake ya mwisho ambayo kaweza kuposti ni hapa, naona ni inaitwa ni mtoto wa pete, kwamba ni mtoto wa pekee. Huyu ni Sipwa, unaona bwana, ni track list ya hii nadhani ni EP ambayo ni ya Sipwa ambayo inaitwa mtoto wa pekee. Unaona bwana, track ya kwanza ni Kata Kiu, track ya pili ni Chaguo Langu, na track ya tatu ni Cross Borders Therapy. Unaona bwana, so yeye yuko busy ku promote mziki, unaona bwana, kupromote harakati, lakini mambo ya shughuli sijui ya mtoto inavyoonekana mwamba hayafahamu kabisa. Kwa na hii inatupa wasiwasi kwamba inawezekana basi huenda kukawa hamna shughuli bali ni mambo mengine tu. Lakini sasa baba, hata kama ni mambo mengine angesupport hata kidogo, ingeleta hamsha fulani hivi. Lakini sema ndo hivyo, watu wanasema kwamba PFUNK anaga hayo mambo ya kijingajinga, anaga hayo mambo ya kijingajinga ya kupost sijui nini, wakati ni kitu ambacho sicho cha kweli. Anaga vitu vya kitotototo, anasema yuko straight. Ndio maana hata jana pia watu walikuwa wanamuonya sana Harmorapa, baada ya Harmorapa kuwa ameposti picha mbalimbali na videos akisema eti Majani, nashukuru sana kwa kunikabidhi mtoto wako Paula. Watu wakamwambia we, Majani anaga hizo, unamtaki kabisa Majani kwenye vitu vya kipumbavu, atakufanya kitu mbaya yule mzee, anaga masiala kabisa. Kwa ndo hivyo hajaposti chochote kile kwenye Insta story, pia kwenye Insta story hajaposti pia chochote kwenye account yake pia. Hapa naona post ya mwisho ni ya Sipwa akiwa anatoa EP yake ambayo inaitwa mtoto wa pekee. Do, ni hatari. Tuangalie jamani hapo Kajala yeye jinsi ambavyo alifurahi, anafurahi kweli kweli kuozesha mtoto wake akiwa anaelekea kwenye hiyo party. Na hapa naona ameandika kabisa mama wa biharusi, mama wa biharusi. Alikuwa amependeza,
Umiza, tafutie mwenzi
alafu alikuwa amepiga zake nguo fulani hivi za kwenye maharusi harusi.
ili ukimposti
Sasa mbona hapa ameandika mama wa biharusi alafu akacheka?
akimuona haumii
Ana maana gani hapa kucheka?
tena, mkiachana
Au yuko serious na ndoa ya mwanae nini?
chunga simrudie,
Unajua haya mambo haya ndo anatupa wasiwasi haya.
posti nyuma pesa gali
Kwamba bwana inawezekana ikawa sio kweli.
ili ajutie,
By the way, alikuwa anasikiliza ngoma ya kwake Mac Voice.
ndo maana mimi simuwazi,
Ngoma ya kwake Mac Voice, msanii wa Rayvanny.
akichelewa kurudi na mlango wazi,
Anasema jinsi ambavyo anampenda mwanamke wake, wala hata wazi, akichelewa kurudi anaacha mlango wazi.
tena namwambia aogope mara
Anamwambia ogope maradhi. Kajala amependeza kwelikweli,
akumbuke
huku anatabasamu,
kinga sende wazi.
yuko kwenye range yake ambayo alitoka nao kwa Harmonize. Do, noma sana.
Nishateswa na mapenzi.
Anatabasamu na kufurahi tu. Shida zote wanasema tupa kule. Cha msingi ogopa maradhi. Noma kweli. Watu walisema hataweza, lakini ndo hivyo ameweza. Haya bwana Kajala Masanja hapa akiwa anaelekea kwenye shughuli ya mtoto wake, kwenye hiyo chai ya Paula, akiwa anaenda kumkabidhi mwanaume wake. Noma kweli. Ukinichiti na kuchiti, ukiniacha na kuacha, kwani ni shingapi bwana? Kwa nini tuumizane roho?
Nitadumu naye kwa nguvu za Manani.
Anasema atadumu naye kwa nguvu za Manani,
Nitadumu naye kwa nguvu za Manani.
atadumu naye kwa nguvu za Mwenyezi Mungu.
Wanochonga.
Wanaochonga wachonge, waache wachonge, waongee wawezavyo. Kajala anakuambia kimpango wao bwana. Hapo iko kwenye renji yake, anaelekea kwenye shughuli ya mtoto wake inaitwa chai ya Paula. Kimpango wao wanaochonga. Baba Levo anasema haipo ndoa, lakini Kajala anakuambia ndoa ipo. Hapa naona rafiki yake ambaye ni MC Mrope ameweza tena kuposti hiyo, na hapa akaandika tu mamake bi harusi, si mmemuona jamani, lakini Kajala Masanja nakuja, nakuja. Anasikiliza ngoma ya Marioo tena, yuko kwenye gari lake, vibe la kutosha mle. Tumefanikiwa, tumejipata. Marioo wanamwambia ni king, wanamuita ni king wa mapiano bongo. Noma kweli.
Watoto wa baba
Watoto wa baba
hatunaga mama,
hatuna gambambamba,
sisi hapa watoto kiume
watoto wa kiumeni
hatunaga
hatuna gandandanda.
sisi hapa watoto wa baba
Hii ngoma by the way Kajala anaipenda sana,
hatunaga mama,
na anasema anaipenda hajui kwa nini,
sisi hapa watoto kiume
na aliyesababisha hii ngoma akaipenda
hatunaga
ni brother wake Paula, mtoto wa PFUNK Majani, ambaye ni wa mama mwingine.
tunaogopa Mungu pekee,
Tunamwogopa Mungu tu, yaani ni Mungu tu ndo anaogopwa,
tunaogopa Mungu pekee,
lakini we mwenzangu wa mimi, yani hauogopi kwa lolote, kwa chochote.
tunaogopa Mungu pekee.
Kajala nakwambia anaogopwa Mungu tu,
Sio wewe, sio yule,
sio wewe, sio yule, sio nane,
sio njaa wala majukumu.
sio njaa wala majukumu. Tunamwogopa Mungu tu, vitu vingine tunatupa kule. Ana enjoy na mapiano. Noma kweli. Pisi ya Harmonize anamwagia ndani. Noma kweli jamani. By the way, hizo ndo videos ambazo Kajala Masanja ameweza kuziposti kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa anaelekea zake kwenye sherehe au kwenye party hiyo ambayo kamwandalia mtoto wake Paula. Unaona bwana, party ni ya moto kweli kweli. Mastani wengi kweli kweli ambao wameweza kuhudhuria, na mimi niko hapa kukusogezea kila kitu ambacho kiliendelea usiku wa jana. Unaona bwana, cha msingi kama hujasubscribe fanya kusubscribe tu ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tulikuwa tunapita nazo daily.